Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji na wanadarsa muliohudhuria, tunaendelea na darsa yetu ya USUULUL-FIQH katika kitabu cha Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul, na leo tuko katika topiki inayoelezea alwajibul mukhayyar, wajibu uliowekewa khiari. Alwajibul mukhayyar ni wajibu uliowekewa khiari. Yanqasimu alwajib ila muayyani wa mukhayyar, wajibu unagawanyika kwenda katika muayyan na kwenda katika mukhayyar. Kuna wajibu ulioainishwa na kuna wajibu uliowekewa khiari, kama tutakavyoona bitawfiqihi subhanahu wa ta'ala. Taarifu alwajibi almuayyan, kielelezo cha wajibu ulioainishwa. Wanawachuoni wa USUULUL-FIQH wanatuambia huwa alladhi warada al-amru aljazimu fihi, nao ni ule wajibu ambao imekuja amri ya mkato ndani yake, bitalabi wahidin bikhususihi, amri hiyo ikitaka jambo moja lifanyike kwa umaalumu wake au kwa kuhusishwa wake. Ni amri imelihusisha jambo moja kwa kuliainisha kabisa ya kwamba lifanyike. Huo ndio wajibu unaoitwa alwajibul muayyan. Mithlu, mfano mtu aseme mfano an yandhira tasadduqa bihadha alhait, ni mfano mtu kuweka nadhiri ya kutoa sadaka ukuta huu, yani aseme mimi ninaweka nadhiri ya kutoa sadaka ukuta huu. Bila shaka atakuwa ameainisha nadhiri yake kwenye jambo maalum, atakuwa ameainisha lile jambo au kile kitu atakuwa amekiainisha. Wanahau, na mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi yoyote miongoni mwenu atakaye uhudhuria mwezi basi na afunge. Yani kayahudhuria masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anawajibika kufunga. Vile vile huu unaitwa alwajibul muayyan, ni wajibu ulioainishwa, yani limehusishwa jambo kwa umaalumu wake. Lakini tutazame taarifu alwajibi almukhayyar, kielelezo cha wajibu uliokhiarishwa. Pana wajibu ambao umewekewa khiari. Wanawazuoni wa USUULUL-FIQH wamewaarifisha wajibu huu, wakasema huwa alladhi warada al-amru aljazimu fihi, nao ni ule wajibu ambao imekuja amri ya mkato ndani yake, bitalabin wahidin mubham min ashiya, amri hiyo ikitaka lifanyike jambo moja lisilojulikana miongoni mwa vitu vingi. Wakatoa mfano wakasema, mithlu khisali kafarati lyamin, mfano wa jambo la kafara ya kiapo. Yani mtu anaweza akaapa kwamba bana, mimi sintofanya jambo fulani, lakini baadaye lile aliloliapia akaja kulifanya, atakuwa amevunja kiapo.
Sasa unapovunja kiapo kuna adhabu yake, kuna kafara yake. Katika kafara ya kiapo pana mambo kama mawili au matatu hivi yametajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida aya ya 89, yani mtu ambaye amevunja kiapo, fakafaratuhu it'am asharat masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kwa jambo la kwanza lililotajwa ni kuwalisha maskini 10, na jambo la pili lililotajwa ni kuwavisha, na jambo la tatu lililotajwa ni kuwaacha huru. Sasa khiari iko wapi katika haya mambo? Khiari iko sehemu moja tu, utachagua katika haya matatu yaliyotajwa ufanye lipi, ndio khiari yenyewe. Ndio maana ukaitwa kuwa ni alwajibu almukhayyar, ni wajibu uliowekewa khiari, kwa sababu huwajibishiwi wewe ama huwajibiki wewe kuyafanya yote, au hukupangiwa lazima ufanye jambo moja katika haya matatu kwa umaalumu wake, bali wewe wachagua sasa kati ya it'amu asharat masakin na baina ya kiswatuhum au tahriru raqaba, lipi utafanya katika haya? Na ndio maana utaona hata katika baadhi ya maeneo katika aya hii imekuja au, aliposema au kiswatuhum akasema au tahriru raqaba. Na hii au watu wa lugha wanakuambia yaktadhi takhyir, inahukumilia khiari. Kwa hiyo huo ndio alwajibu almukhayyar, wajibu uliowekewa khiari. Waqad ankarat almu'tazilatu alwajib almukhayyar, na kwa hakika hawa mu'tazila hawa wameupinga wajibu uliowekewa khiari. Muhtajina, wakisimamisha hoja bi anna alwujuba yunaqidhu at-takhayyir, ya kwamba wajibu unapingana na khiari. Jambo likishakuwa ni la wajibu hakuna tena ndani yake khiari. Ndio hoja zao hawa Mu'tazila. Waqad istadalla ahlu sunnati, na kwa hakika wamestadili, wametoa dalili ahlu sunna liithbatihi bilaqli washar'i, kwa ajili ya kuuthibitisha huo wajibu almukhayyar kwa akili na sheria. Ahlu sunna wametoa dalili. Amma alaqlu, ama dalili ya akili, falianna algharda, ni kwa kuwa lengo, kad yataallaqu biwahidi mubhami min ashya, linaweza likafungamana na kutekelezeka kitu kimoja kisichojulikana miongoni mwa vitu vingi. Wayakunu ta'yilu fadla, na kuainisha jambo moja tu itakuwa ni ziada, hiyo ni nyongeza. Fala yutlabu ta'yin, basi haitakiwi kuainisha. Una khiari ya kuchagua moja katika hayo matatu ukafanya. Ka anta amura khadimaka, kama vile kumwamrisha mtumishi wako. We unaye mtumishi uliyemwajiri, una uwezo wa kumwamrisha jambo. Ndio wakasema ka anta amura khadimaka, ni kama vile kumwamrisha mtumishi wako, bi an yunadi Zaidan, aende akamuite Zaidi, au Amran, au akamuite Amri, au Bakran, au akamuite Bakri, lisaqi alqahwati, aje kuwamiminia watu kahawa. Fa inna algharda fi hadhihi sura, hakika lengo katika sura hii, yahsulu bi ayi wahidi minhum, litapatikana kwa kuja yeyote miongoni mwao, kwa kuja mmoja yeyote miongoni mwao akawamiminia watu kahawa. Wayakunu ta'yinu shakhsi ghaira maqsud, na kumwainisha mtu maalum si jambo linalokusudiwa kwenye maelezo haya, si jambo linalokusudiwa. Liannahu zaidu ala alghardhi, kwa kuwa kumwainisha mtu ni nyongeza tu juu ya lengo. Sasa wewe umemwambia Zaid, bwana Zaid au Umar au Bakri, hebu mmoja wenu Aje awamiminie wageni kahawa, kisha akaja mmoja, wewe utasema hakutakiwa kuja huyo alokuja. Ina maana wewe uliweka takhyiri, uliweka khiari mmoja katika hao, ikiwa atakuja kutekeleza hilo atakuwa ametekeleza wajibu. Pia jambo hili linaonyesha kwamba wajibul mukhayyar, wajibu uliowekewa khiari, ni jambo ambalo linakubalika kisheria. Wa amma shar'u, na ama dalili ya kisheria inayothibitisha uwepo wa wajibu uliowekewa khiari, fa khisalu kafaratil yamin, ni jambo la kafara ya kiapo, kama tulivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kwa hiyo utaona zile au ambazo zimetaadadi, yaktadhi takhyiri, zinahukumilia khiari. Kwa hiyo kisheria ni jambo la kafara ya kiapo. Watazwiju almar'ati at-talibati linnikahi min ahadi al-kufaini al-khatibaini laha. Dalili nyingine ni kumuozesha mwanamke anayetaka kuolewa na mmoja miongoni mwa wanamume wawili ambao ni kufui yake waliomchumbia. Wanakuja wanamume wawili huyu ana dini na huyu mwingine ana dini, huyu ana tabia njema na huyu mwingine ana tabia njema, huyu mrefu, yani kufui za hawa wanamume wawili zinalingana. Sasa mwanamke anayo haki ya kuchagua mmoja katika hao wawili, amepewa khiari ya kuchagua. Pia hili linathibitisha uwepo wa wajibu almukhayyar. Waqad i'tarada almu'tazila bi anna hadhihi alkhisal in kanat mutasawiyatu fi salahi al'abdi wajaba ala Allahi an yujiba jami'aha. Na kwa hakika Mu'tazila wamepinga tena, wakasema ya kwamba mambo haya ikiwa ni yenye kulingana katika wema wa mja, basi iliwajibika juu ya Allah kuyawajibisha yafanyike yote. Kama ni mambo yanalingana, unaweza ukajichagulia mojawapo ukafanya kwa sababu yanalingana, basi ilikuwa ni wajibu kwa Allah ayawajibishe yote. Wa in tafawatat, na ikiwa yanatofautiana mambo haya, wajaba ala Allahi an yujiba al-aslaha minha, basi inawajibika juu ya Allah kuwajibisha lile lenye maslahi zaidi kuliko lile jingine, fayakunu muayyana, basi huo utakuwa ni wajibu muayyan, hautokuwa wajibu mukhayyar. Hii ndiyo hoja yao al-Mu'tazila. Waljawabu anna hadha mabniyu ala aslin fasid, na jawabu la kuwajibu hao Mu'tazila ni kwamba jambo hili au hoja hii mlioitoa nyinyi imejengwa kwenye msingi mbaya. Mabniyu ala aslin fasid, imejengwa kwenye msingi mbaya. Ubaya wake uko wapi? Ujubu salahi wal aslah ala Allah ta'ala, wajibu wa jambo zuri na lililo zuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala la yajibu alayhi shay, na Mwenyezi Mungu mtukufu hawajibiki na chochote juu yake. Wala yusalu amma yafal, na Mwenyezi Mungu haulizwi kutokana na yale anayoyafanya. Sisi binadamu ndio tuna sifa ya kuulizwa juu ya yale tunafanya, sio Allah. Allah anaweza akawajibisha mambo matatu akakukhiarisha ufanye moja katika hayo matatu, na katika hayo matatu yawezekana mojawapo likawa ni zito zaidi kuliko jengine, lakini akakupa khiari wewe uchague kufanya moja katika hayo. Sasa Mwenyezi Mungu haulizwi, la yusalu amma yafal, haulizwi kutokana na lile analolifanya. Leo tutakomelea hapa, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikia, darasa ijayo tutaelezea alwajibu almuwasa. Nakumbusha, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ukumbusho unawafaa wale walioamini. Darasa hii tunatoa au darasa hizi tunazileta kwenu, nia yetu sisi ni sadaka kwa wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, wakiwemo mashehe zetu, na haswa nia yangu mimi darsa hii iwe ni sadaka kwa wazazi wangu Waliotangulia mbele ya haki, mzee wangu Mzee Ramadhani Ndaki pamoja na mama yangu Bi Zainabu binti Andrea. Yoyote atakayezipitia darasa hizi pamoja na mapungufu yaliyomo na udhaifu uliomo, akinufaika japo kwa jambo dogo, basi asiache kuwakumbuka wazazi wangu kwa kuwaombea dua ya maghfira na kuwarehemu. Na mimi natanguliza shukurani nyingi za dhati juu yake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.